Lakini kuna pesa taslim ambazo mshindi atashinda and of course plus vitu vingine ambavyo nadhani Beatrice anaweza akagusia kwenye upande sasa wa wadhamini watakavyoweza kujitokeza na kuelewa ukubwa wa hii brand. Kwenye swala la Soudy kuto kuwepo, mara nyingi kwenye Shilawadu huwaga kuna mgawanyo wa kazi. Mimi na Soudy ni partners na tutaendelea kuwa partners, na ni kwa sababu wote ndio tumeweza kufanya hiki kitu kikubwa, lakini kama ilivyo kwenye makampuni mengine makubwa waga unakuta kwamba kuna watu wa marketing, kuna watu wa PR, kuna HR na vitu vingine. Mimi mara nyingi kwenye masuala ya logistics na kuweza okay, kumbe ni wewe. Kwenye masuala ya logistics Bwana Vido, na kuweza kufanya mipango kazi, hii ndo sehemu yangu. Kwa hiyo unavyoniona mimi umemuona Soudy, na utakapomwona Soudy unakuwa umeniona mimi. Tunafanya kazi kwa kuwakilishana. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano kama hivi Beatrice anamfahamu Soudy na Soudy anafahamu Beatrice, Tony anafahamu Soudy na Soudy anafahamu Tony, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba lazima tufatane kila sehemu kama mbuzi. Tunajitahidi kujigawanya mradi yule nakati anafanya hichi na mimi nafanya hichi. Alafu kitu kingine ni kwamba muda huu ambao tunafanya press conference, Soudy yuko kwenye kipindi cha redio. Kwa hiyo ilibidi to improvise kile chakula kiende na huku pia kiende.
Tumesikia ukieleza ofisi ni changa, ofisi ni changa.
Yes.
Je, naye Soudy anashare kwenye hii ofisi ama vipi? Kwa sababu unasema wewe unapokuwepo wewe tunamwona Soudy. Soudy anahusikaje kwenye hii ofisi?
Okay.
Ndio mnatuheshimu tu.
Soudy hana share kwenye State of Art kwa sababu Soudy ana ofisi yake ambayo ni Makorokocho Studio, na tulifanya hivyo makusudi kwa kukubaliana na kuamua na kushauriana, lakini wote ni partners wa brand ya inaitwa Shilawadu. Sasa kama nilivyosema, unajua ukiangalia kwa mfano Soudy na mimi wote tuna at the end of the day baada ya Shilawadu kila mtu ana mipango kazi yake, ana dreams zake, ana nini, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa Shilawadu ambacho tutakitumikia. You understand? Lakini tunapokuja kufanya kitu chochote kinachohusiana na Shilawadu inakuwa ni ushirikiano wa pamoja. Yes.
Okay. Sawa.
Kuna kitu kingine, watu wengi kitaani au kwenye jamii yetu ya nje inawachukulia vitu vitu tofauti kwamba mko sawa, kwa sababu tujaona appreciate ya Soudy posti kitu ambacho leo ambacho kinafanyika this time, lakini hata pia kwenye usaili wako kipindi kile hakuonyesha appreciate yoyote. Ila kitu ambacho sisi tunakihitaji tuweke tu sawa kwamba kwa sababu ingekuwa sawa tungeona Soudy angeposti cover yako ya issue, lakini hajaposti mpaka this time.
Okay, sawa. Nadhani baada ya hili swali basi nitampa nafasi dadangu hapa Beatrice kidogo aongee na nini, kwa sababu ni kama vile na yeye tumemwacha yuko puzzled. Okay, swala la kupost au kuto kupost nadhani ni mtu tu mwenyewe kuamua kuto kupost au kupost, umeona, lakini anaweza pia akapost na akawa kusupport, anataka kuonesha tu watu kwamba we are okay, lakini anaweza asipost na akawa ana support kwa maana ya kwamba ana bless kile ambacho kinachofanyika either cha kibinafsi au sio cha kibinafsi. Usaili ilikuwa ni project ya kwangu mimi as kama mtu ambaye natengenezaga maudhui ya vipindi tofauti tofauti ikiwemo na kipindi cha Shilawadu na vipindi vingine. Ndio maana ule usaili au kuitwa labda Shilawadu inawaletea kitu fulani, usaili wa kitu fulani. Ule ulikuwa ni usaili wa State of Art. Tunafanya usaili kwa ajili ya kutafuta waigizaji kwa ajili ya tamthilia ya Dar City Series ambayo ni miongoni mwa vipindi ambavyo tunatarajia kuvizindua. Swala la yeye la Soudy kuto kupost, nadhani hilo lingefaa zaidi kuulizwa yeye kwamba hivi kwa nini huku post nani Mzee Mkavu au CEO Mnyamwezi alipokuwa anafanya usaili, kuna tatizo gani? Lakini I think binafsi sidhani kama kuna issue sana kwenye issue ya kupost. Sijui, lakini kwa sababu ni at the end of the day nilifanikiwa. Ndo naelewa na dhamira yako ya swali, lakini nadhani lingemlenga zaidi Soudy.
Okay.
Yeah.
Swali la mwisho, we believe kwamba Shilawadu ina fanbase yake ni uswahilini sana, na issue ya Misi, tutegemee Misi ambaye atakuwa na vigezo gani?
Yes.
Yani msomi sana, anajua lugha zote au vipi? Kwa sababu Shilawadu mashabiki zenu sana wako kitaani, yani ndani ndani, interior kule Tandale Tandale.
Mabibo mabibo, manzese manzese na sio ushuani sana.
Okay.
Nataka kufahamu usahili huo utacontain vitu gani au vigezo vipi vikubwa sana.
Okay. Sawa, okay. Baada ya hili swali tena nitaomba tu nanili Beatrice ataweza kufafanua na kuzungumza na wadau kuhusiana na lengo na kama unavyozungumza na kuhusiana na lengo na wapi tuna shoot na hii project, kwa sababu kweli Shilawadu tumeteka sana Uswahilini, na ndio maana tumeita Miss Shilawadu, na ndio maana hata slogan yake ya alo pambe tu inaonyesha kusherehekea na inaonyesha pia umbea, kwa sababu kama unavyojua wanawake wakiwa wanapashana umbea utasikia halo atakoma, unajua zile vitu kama hivyo. Kwa hiyo na ile pambe tu ni kusherehekea, pambe tu, raha tu, unajua furaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeuliza kwamba nini, kwamba nini tuta vigezo.
Vigezo vikubwa kwa
Okay, vigezo ni kwamba tunatafuta mwanamke au mwanamama au mwakilishi yoyote, I mean mwanamke yoyote ambaye anataka kuja kufanya usaili awe na haiba ya umbea. Yaani vigezo ni kigezo chetu sisi ni kwanza ni umri, miaka 18 mpaka miaka 100. Umeona? Ndio kigezo cha kwanza. Na zaidi ya hapo wewe tu ujiamini kwamba this is your place, hiki ni cha kwako. Kwamba mimi najua ni kwenye Shilawadu, watafuta Miss Shilawadu ambaye labda anajua kuchamba, ambaye labda anajua nini, yani uwe tu na X factor. Kwa hiyo wanawake wanajulikana kama viumbe ambavyo vinaweza vikafanya vitu viwili viwili, si ndio? Yaani mwanamke anaweza kaa anaongea na simu huku anapika. So we need kukiona kile pale, yani sasa waje watuoneshe. Unajua, nadhani unajua kwamba mwanaume hawezi kupika au mwanaume hawezi kuongea na simu huku anaongea na mtu mwingine pembeni. Yaani lazima kimoja hakitaenda sawa. Mwanamke anaweza kufanya hivyo. Na ndio maana Miss Shilawadu ipo hapo kwa ajili ya kuona the wonders of a woman. Yaani mwanamke anaweza kufanya kitu gani ambacho kinaweza kikamshangaza nanili, kikatushangaza sisi kama jamii ya Kitanzania kupitia Miss Shilawadu.
Hata huko huko Uswahilini.
Yes, na tutafuata huko kwa Uswahilini, yes.
Swali la mwisho.
Yes.
Tumeona mmekuja na project ya vipindi vingi sana na bado mnatafuta watangazaji.
Waandishi mna maswali ya mwisho tu. Yes.
Tutegemee vipindi vyenu kuoneshwa Clouds sana kwa sababu Kwissa yuko Clouds, ama tutegemee vipindi vyenu kuoneshwa katika station zingine?
Okay. Kwanza mimi Clouds ni mwanafamilia tena sana, na mpaka kesho mpaka kesho kutwa, kwa sababu nimekuzwa na Clouds na mpaka hapa nilipofika nimefika kwa sababu ya Clouds, lakini sio mwajiriwa. Na naliweka hilo sawa kwa sababu sio vizuri pia kusema umeajiriwa sehemu afu hujaajiriwa, lakini mwanafamilia na ninaingia pale kama vile ninavyoingia hapa State of Art. Umeona? Na mabosi wa pale ni wazazi wangu na ni mabosi zangu vile vile. Vipindi havihusiani na ufamilia wangu mimi na Clouds, kwa sababu mimi at the end of the day ni mjasiriamali na ni mzalishaji wa vipindi. Kuna vipindi ambavyo vitaenda kuonekana Clouds, yes, na kuna vipindi ambavyo ni muhimu viwepo tu kuonekana Clouds. Kuna vipindi ambavyo vitaonekana katika platform zote, kwa sababu hata ukiangalia Beatrice kama mtu wa marketing, kama marketing manager ambaye anafanya kazi na watu wengi wengi ikiwemo na mimi mwenyewe, yeye mwenyewe angeshauri hivyo hivyo. Huwezi kupeleka kila kitu sehemu moja. Basi ni bora tu niandike barua niombe tu kuajiriwa Clouds. Lakini kama na dhamira ya kukua zaidi ya hapa, ina maana nitatengeneza vipindi pasipo kutengeneza matabaka ya wapi nitapeleka.
La mwisho naongezea nyama.
Beatrice Ndung'u, mimi ni public relations na branding expert hapa East Africa. Nimefanya kazi na Kwissa na Brown for the last 2 years. In fact, mimi ndio nilianza kuwa manager wao wakifanya show. So nawajua very well na nimeona brand yao ikigrow. Mimi na deal sana na brands na I think Kwissa na Soudy Brown right now wamekuwa brands, very big brands. A lot of companies wanawahitaji. In fact, wanawahitaji in terms of endorsements and all that. So what they have done, especially Kwissa na Soudy, wamefanya a very big thing. Niko very proud of them kwa sababu unaona Kwissa has done something big. Amesay atakuwa na employ people like you. So for young people, it's a very good thing kuonesha that young people can do it and he's really doing it. Na inaonesha hata pia unaweza kuza your talent from somewhere, especially waandishi wa habari. You can start from somewhere and become very big, just like Kwissa and Soudy Brown. Kwissa has started this project na as you can see, it's a big project. Anafanya competition as well as ameanzisha production house ambayo iko na a lot of programs na ni something very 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 big. Kwa hivyo you should be very proud of him.
The projects vile ameongea, sitaongea much about them, but mimi niko hapa just kukuza the brand, as you can see, and to make sure that kila kitu ambayo Kwissa na Soudy Brown wanafanya inakuwa ina come into fruit.